Kuna bwana mmoja shekhe wa Kisaudia anaishi Saudi Arabia, nipata kumsikia mwenyewe akisimulia. Anaishi Riyadh, mji mkuu. Kutoka Riyadh kwenda Makka ni zaidi ya Dar Mwanza, zaidi ya kilomita 1000 wanavyosema. Sasa mimi sija kufika Riyadh, mimi nimefika tu Makka, Madina, Jidda. Huyu bwana siku tatu mfululizo anaota ndoto, anaambiwa nenda Makka kijiji fulani kamsaidie fulani bin fulani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ni shekhe akaenda kushauriana na shekhe mwenzake. Shekhe amwambia tuwashe gari kutoka Riyadh mpaka Makka. Maanake ndoto imemweleza kabisa, nenda Wireless, mtaa wa Boko, nyumba namba fulani, unapotea. Alafu kesho yake asubuhi anaamka anakumbuka jina la muhusika, sehemu anayokaa katika mji wa Makka, mtaa gani, nyumba namba ngapi. Wenzake kwamba twende tukajiridhishe hii ndoto au mbona ndoto ya ajabu hii, mpaka nyumba, mpaka jina, mpaka mtaa. Bwana akaondoka zake. Kufika katika mji wa Makka akauliza eneo. Yaani mtu kwa mfano afike Dar, atoke zake Mwanza, jamani nauliza Temeke, ataletwa letu? Akiletwa Temeke nauliza Wireless, ataletwa letu? Akauliza mtaa wa Boko, ataletwa letu? Akifika Boko anauliza nyumba sio namba ngapi, ataletwa letu? Shekhe kaenda kaenda mpaka kufika katika ule mtaa, anauliza mtaa mzima wanashangaa, hii hao mashehe wazima wanamtafuta yule muhuni atakuswali aswali yule. Kumbe jamaa dini hana hata chembe shekhe, haswali, anakunywa pombe, ana majanga kibao. Ah, nyie vipi? Huyu mtu sio mtu. Muislamu gani anakaa katika mji wa Makka kijiji fulani anashindwa, hajawahi kufika, aswali. Mashehe yenyewe vipi? Tupelekeni kwake, hivyo tunamhitaji. Gonga mlango, shekhe anafungua yule mtu. Samahani bana, hii ndio nyumba ya fulani bin fulani. Ndio fulani bin fulani tumemkuta, ndio mimi. Sisi wageni wako tumetoka Riyadh, tunakuomba utukaribishe ndani. Anakaribisha ndani, ndugu yetu, mimi naitwa fulani na wewe unaitwa fulani na unaitwa fulani. Tumekata kilomita zaidi ya 1000 na kitu, tumetumwa na Allah kwako. Allah anatuambia nendeni mkamsaidie fulani, na katika ndoto pamoja na kukusaidia tukushike mkono twende tukafanye umra. Yule bwana akalia, sasa ndugu zangu, mimi na miaka zaidi ya 30 sijaswali, sijafunga. Wakaambia twende. Wani mashehe wanataka kujua kwa nini Allah akafanya hivi, una mapungufu gani ndani? Wakakuta nyumba ya kawaida na hali fulani ya ufukara, wakamsaidia shekhe. Walikuja na mapesa yao shekhe, wakampa mabunda shekhe, si mchezo hii, mkabidhi mke wako na nini, aga twende tukafanya umra. Jamaa akasema alhamdulillah, napata pesa zote hizi, naenda kutubia, narudi mambo supa, natengeneza nyumba, kila kitu kimeenda vizuri. Shekhe wakafika pale umra, wakatufu, wakafanya kila kitu. Anaswali rakaa mbili, analia sana kwenye sijida, kalia sana kwenye sijida. Wamekaa pembezoni mwake wanasikiliza, huyu mpaka sasa hatujajua ana kitu gani huyu. Kwani